I want to tell you one thing, children of God,
Nataka niwaambie kitu kimoja, watoto wa Mungu,
and especially the men of God,
hususan watumishi wa Mungu
and for those who love Jesus Christ.
na kwa wale wanaompenda Yesu Kristo.
Most of the time, we are using too much energy
Wakati mwingi tunatumia nguvu kubwa sana
to try to convince people
kujaribu kuwashawishi watu
to know that we are serving the true God,
kujua kwamba tunamtumikia Mungu wa kweli, kitu ambacho hakiko sawa kabisa.
which is not right at all. Among the things that you need to know,
Kati ya vitu ambavyo unatakiwa kujua,
you cannot defend God.
hauwezi kumtetea Mungu kamwe.
Never. You cannot defend God.
Huwezi kumtetea Mungu.
If you are worshiping the true God,
Kama unamwabudu Mungu wa kweli,
you cannot defend him.
huwezi kumtetea,
But God is defending himself.
bali Mungu hujitetea mwenyewe.
He's defending himself so that people, they may know that you are serving the true God.
Hujitetea mwenyewe ili kwamba watu wajue kwamba unamtumikia Mungu wa kweli.
Because it's very hard to convince people
Kwa sababu ni vigumu sana kuwashawishi watu wajue unamtumikia Mungu wa kweli.
to know that you are serving the true God. We are living in the danger and the corruption world.
Tunaishi katika ulimwengu wa hatari na ulio na uharibifu, ulimwengu wenye upumbavu mwingi.
A very foolishness world. You know why some people it's very hard to believe that you are serving a true God?
Unajua ni kwa nini wakati mwingine ni vigumu baadhi ya watu fulani kujua kwamba unamtumikia Mungu wa kweli?
Because of some human character
Ni kwa sababu ya tabia fulani tu za kibinadamu au vita tu za kibinadamu ambazo mtumishi wa Mungu au mwana wa Mungu anaweza kupitia.
or some human battle that a man of God or a child of God he may go through. You know, the challenge of a human being
Unajua changamoto ya mwanadamu inaweza kufanya watu
can make people to doubt if you are serving the true God.
wawe na mashaka kama unamtumikia Mungu wa kweli.
Who can live without wrong?
Sasa ni nani awezaye kuishi bila kukosea?
You man of God, you child of God.
Wewe mtumishi wa Mungu, ewe mwana wa Mungu.
Because Christianity life is a battle life.
Kwa sababu maisha ya Kikristo ni maisha ya vita,
And the devil is using our weakness.
na shetani hutumia udhaifu wetu.
But what matters is the focus in our heart.
Lakini kipi chenye maana zaidi ni ile dhamira ya mioyo yetu.
There is no way we can qualify
Hatuwezi kufuzu kama watumishi wa Mungu au Wakristo kuwashawishi watu kwamba mimi ni mtumishi wa kweli wa Mungu.
as a man of God or Christian to convince people that I'm a true man of God. Very hard.
Ni vigumu sana,
Because if you convince them today,
kwa sababu ukiwashawishi leo wanaweza kuamini, ndiyo, lakini kesho utakosea.
they may believe. Yes. But tomorrow you will be wrong. After you are wrong,
Baada ya kukosea watasema hapana.
they will say no. If you are serving a true God, why you went through this?
Kama unamtumikia Mungu wa kweli, kwa nini umepitia hili?
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So the true God cannot be defended by a human being.
Kwa hiyo Mungu wa kweli hawezi kutetewa na mwanadamu, kamwe haliwezekani hilo.
Never, it cannot be. When we are wasting our energy
Tunapopoteza nguvu zetu au jitihada zetu kuwashawishi watu wajue tunamtumikia Mungu wa kweli,
or our effort to convince people to know that we are serving the true God, we are wasting our time.
tunapoteza muda wetu.
We are wasting our time.
Tunapoteza muda wetu.
Because there is no way
Kwa sababu haiwezekani
you can convince people to know that you are serving a true God.
ukawashawishi watu wajue unamtumikia Mungu wa kweli,
Because maybe you live without wrong.
labda kwa sababu unaishi bila kukosea, hujawahi kufanya kosa lolote, lakini kumbuka utakosea siku zijazo.
You have never done any mistake. But remember, you will do the mistake to the future. That mistake can make people to doubt that you are serving the true God.
Hilo kosa litawafanya watu wawe na mashaka kama unamtumikia Mungu wa kweli.
So it's better now to live the life of depending on Him
Kwani afadhali sasa kuishi maisha ya kumtegemea yeye
and doing what God called you to do.
na kufanya kile alichokuita Mungu ukifanye.
Because if truly God called you, He will defend Himself.
Kwa sababu kama kweli Mungu amekuita, atajitetea mwenyewe.
My message, the true God is defending Himself.
Ujumbe wangu, Mungu wa kweli hujitetea mwenyewe.
My main message, the true God He's defending Himself.
Ujumbe wangu mkuu, Mungu wa kweli hujitetea mwenyewe.
He cannot be defended by somebody.
Hawezi kutetewa na mtu fulani.
It is Himself he will manifest
Yeye mwenyewe atajidhihirisha kupitia huyo mtu ili ujue kwamba ni mtumishi wa kweli wa Mungu.
through that man to know the true man of God.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.